Bakunzi b'Imurenge 5/5, ni mu isoko yo mu Mitamba. Aha ni Mitamba tugezemo, hakurya twabemereye ko tuba tubagezaho ibiri kubera Imurenge, hakurya twabyiyemeje tuba turi imbere cyane, ibiri guhushuka hano byose Imurenge mugenda mubibona 5/5. Aba ni abaturage bari bavuye mu Minembwe, baje kuva na kane na gatanu na niposho na niyinga, uyu munsi bakaba bageze mu isoko yo mu Mitamba. Murabizi ko bari bamaze amezi barafungiwe mu Minembwe, uyu munsi Minembwe ikaba abari barayifungiye barahavuye. Murabizi ko Abarundi na FARDC na FDLR n'Abazalendo bari barafunze, ariko uyu munsi tukaba twageze mu Mitamba. Aba ni abaturage bo mu Minembwe, Abanyendondo ntibaraza, aba ni Abanyaminembwe gusa muri kubona. Muzi uko Minembwe yari imaze iminsi yarabuze umunyu, amavuta, isukari, ikintu icyo ari cyo cyose kiva muri ino soko ya Mitamba ntabwo cyageraga mu Minembwe. Reka twegere abaturage bashobore kubibwirira ibyo baje gushaka n'ubuzima bari barimo muri ino minsi.
Na kichwa yako na masikio yako ni temwe kama amani ishaingia huko. Tunataka watangazia kwa siku ya leo, soko inaanza, soko inalema. Neno la kwanza, tunashukuru sana kwa watu wa Uvira ambayo wanatuletea chakula, wanatuletea sukari, kila kitu yote tunahitaji mnatuletea. Watu wa Uvira mnafanya vema, amani kwenu. Na tunashukuru na watu wa Minembwe nao walijitoa kutuletea makuta sisi watu wa Uvira. Sisi tulikuwa na biashara lakini hatukuwa na makuta. Leo siku ya leo mnatuletea makuta, hapo hapo tunafurahi. Sasa kwa siku ya leo ni kuchanga. Sisi tunataka changa mchango wa makuta na biashara, sie wote tuchange vikuwe vitu vimoya. Sawa? Lakini sasa neno la kwanza ni kuwashukuru kwa vita ambayo nyinyi nyote mulipitia, magumu mulipitia yote. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ndiye alifanya vile vyote, mnapata amani na mko mnakuja mnafika kwa msoko ya leo. Hii ndiyo amani tulikuwa tunataka. Nadhani mnanisikia. Amani ya kufuata. Tunajua kama Uvira kulikuwa njia moja ilifunga ya kutoka Burundi ilikuwa inaleta biashara, lakini na ingine njia nayo ikafungulika kwenda Bukavu. Acha uongo, acha penda makuta mingi, penda kidogo na usinzie usingizi munono. Sukari mnapandisha bei, hata Minembwe kwa leo tunapunguza bei, hata hapa Kundo ndo tunapunguza bei, na hapa Msoko tunapunguza bei. Wei hauko government, si ndo government. Tutatia bei, usihombe na mwenzako naye usimunyang'anye yako. Mutu yote mwenyewe nilikusikia biko usisha wimi ile sukari hata njo hamu ya kuwa na muti ya kuongola hako makuta. Makuta ni kuziwinda, tunazipata. Mpunguze bei nyie wote, kitu yote mushushe bei na mushushe sukari ya kupenda makuta. Sukari yenyewe kwa mwili, mushushe sukari ya kupenda makuta, mpunguze vitu. Niliwaambia kama ndawafunga wamama wamoja wakaanza lalamika, oh, utatufungia. Ndawafunga juu mko mnapenda kupandisha bei jinsi haviko. Hapa kundo ndo sukari mie niliuza leo asubuhi si 1000 francs. Mungu nitemwe. Eske wana hapa mimi nauza si 1000 francs. Wewe utoke Uvira hapo uzishe 10,000 wala 8000. Uko nani? Ulangulia wapi? Kula kidogo wende mbele ya wakati. Njia zilishakuwa wazi. Hakuna wizi munjia, hakuna mauaji. Kuwa huru, siku unataka unapandisha biashara yako. Na nyewe watu wa Minembwe, hapana kukuya tombokea wenzenu, lakini ni marafiki yetu wadii kweli. Watu wa Uvira mko marafiki yetu, mlitufanyia vyema sana. Watu wa Minembwe na nyewe muuze vitu yenu, na ingine siku mkuye, na ingine siku mkuye, na ingine siku mkuye, na mwenyewe anapenda enda langulia Uvira aende. Njia iko wazi, hakuna kumuuliza hata carte. Oh, carte unatoka wapi? Laki sangae carte ya wapi? Carte mufichike. Amani ni amani. Hapa mnanipata? Ya kufuata tena. Tangu sasa hivi watu wote wenyewe uko hapa, usikilize tena tena sana, sikiliza watu wote wa Uvira, tunawapatia huru, utoshe biashara yako hapa, uibebe Minembwe wewe peke.
Njia iko wazi, hakuna kibugulo, hakuna kukuuliza sasa unatoka wapi unaenda wapi, hakuna kukuuliza karte. Umundu yeshi wa Uvira twadeta ko kuno ugwati biashara byawe neno yamigende Minembwe ugende guze faranga nyingi Minembwe ndawe bwoba ndayoga kuna karte ndayoga kubuza mbu washagayo mugenda hayi mukuba oli mukongomani kiguma n'abandi boshi na batu ya Minembwe. Umuntu wa Minembwe kenda kushibuvira yamamanuka yambuye ikirato acambariye kuri kajya mabenge na amahoro tawo kubaza ikarite tawo kubaza ngo suvuye hehe. Sisi wote ni Wakongomani, tunajua na roho zetu ni tembwe kama sisi kwa Kongomani. Bongo kweli. Wale wachuruzi walikuwa wanaogopa wao kwenda Kundondo kwenda Minembwe. Mugende gule bibuzi bimugulo bushabu nane baba. Mugende gule ngafu era munde Minembwe. Ziliho nyingi ngafu ziliho no Kundondo. Mutwale ngafu ya Uvira mugende tandaza. Ebintu biri sawa. Kwa hiyo tunapenda tuwaelezee ile yote muitie mkichwa na mjue ya kwamba kama amani iko, amani iko, amani iko. Sisi tunaleta amani. Wale wazalendo bai, wale wa FARDC bai, wale Warundi bai. Wajielekeze kwenye wanataka, wakipenda wakuye, wakipenda waende, hatuwataki. Ile mabariere zote zinaishi. Ile kuuliza uliza unatoka wapi unaenda wapi vinaishi. Tangu leo ujisikie huru kama mkongomani yeyote. Gisi Uvira yuko na amani, na hapa ndio gisi tuko na amani. Kwa hiyo tunapenda tuwaonyeshe kiana wenu wa Uvira mwenye yuko hapa. Omtabana winyu wa Uvira li hano akolagaisha bobuno mumubone mafugo PC mafugo
Sio kama una kukopeke kutoka Kopeke parcela kufuata njo kwangu. Sawa? Lakini niko Mtwirwaneho. Nilikia kutafuta amani, si ndio? Sasa kumbe Twirwaneho sio jeshi ya kabila moja, ni jeshi ya kabila zote. Na mimi nafurahi sana kuona sura yenu inafunguka kwa sababu mnasikia harufu ya amani, si ndio? Mnasikia harufu ya amani hapa kwa kabila zote, haiko kabila moja ndio iko hapa. Kuko Banyamulenge, kwa Babembe, kwa Bafulero, njoo amani ile, si ndio? Sawa, mjipigie mikono.
Fikishia, mkuwe macho na mkuwe makini, mkuwe chonjo, msikilize. Karibuni.
Tunasikilizana? Jambo jambo yenu. MRDP oye! Twirwaneho oye! AFC oye! Nyinyi nyote naona sura zenu mmefurahi sana, si ndio? Tunawakaribisha watu kutoka Uvira, watu kutoka Minembwe na hapa Ndondo kuwa mmekuja hapa kwa hii soko. Tunawaelezea tumekuja kutangaza ni amani. Kusikuwe mtu wa kuchukia mwingine, kusikuwe mtu ambayo atamuona huyu ni Mnyamulenge, huyu ni Mfulero. Tumekuja neno ambayo tumeleta kutoka kwenye wakubwa wametuelezea, nyinyi Wafulero Wanyamulenge tuishi kwa amani, na soko zote zifunguliwe, watu waanze kulima soko za hapa, soko za chini Uvira na soko za Minembwe, ndio watu wataanza tena kuongea kama gisi tulikuwa zamani na kuishi pamoja. Hatuna mengi ya kuwaelezea isipokuwa kuwaelezea kuna amani, hakuna kitu ingine. Vita ikomee hapo. Tumeisha kubadilisha uongozi. Leo hatuko tena kwa government ya Kabila ya Tshisekedi. Leo tuko MRDP AFC na watu wote tutumike pamoja, mtuunge mkono, halafu tutaendelea na tutaleta amani katika nchi yote mzima. Asante sana.
Sawa.
Mutufate kidogo, msikilize kwanza.
Watu wasikilize huku.
Hapa mtaweza kusikiza kweli? Hapa mnasikia vizuri? Morale wapi? Morale wapi? So mimi ndio nataka just ni message peke yake nitawapea. Tuko pamoja? Nadhani nyinyi wote mna furaha sana kuona kabila zote hapa zinaungana, si ndio? Bila kusukumana sukumana, bila kabila kusukuma ingine. Hapa unasikia vizuri?
Okay, hii ni kitu ya muhimu sana, hata hii ndio yenye tunapigania ili sisi wote tuweze kufanya nini? Tuweze kukaa mtu mmoja. Mambo ya ubaguzi wa makabila, ukae Mfurero, ukae Mubembe, ukae Mushi, ukae Munyamurenge, hizo kabila zote sisi tunapiganisha ili tufanye nini? Tuweze kuunganisha kabila zote zikae mtu mmoja, kwa sababu sisi wote tuko mtu mmoja, tuko pamoja. Ndio. Tena sisi wote ni damu moja. Hata hii mnasikia kwamba eti Wafurero, Wabembe, Wanyamurenge ni kama hii mnaitaga imirara. Mkinyamurenge tuseme kwa Kinyamurenge yani ni mijango peke yake. Tuko pamoja? Lakini sisi wote baba ni moja na mama ni moja. Tuko pamoja? Kwa nini? Mtu hii udongo yenye tuko ndani, hii udongo ndio ambayo imetuzaa. Kwa sababu mtoto hata angali kwa tumbo, chakula yenye mama yake anakula, hiyo chakula ndio inaunda mtoto anafanya nini? Anapata mifupa, anapata damu, anapata macho, anapata mwili yote. Tuko pamoja? Yana anaumbwa kila mtu mwenye iko kwa hiyo plateau anaumbwa na hii udongo, hiyo chakula yenye anakula. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio. Ile mambo nyinyi wote nawapea pole kwanza kwa hii vita ambayo imepita, imetupitia sisi wote. Kuna wenye wamenyang'anyiwa, kuna wenye walikufisha, hiyo yote nawapea pole sana. Na nawapea pole sana kwa wenye walikuwa kwa upande wenye adui alikuwa. Nyinyi mlikuwa kama matekwa. Tuko pamoja? Sisi tunapiganisha kukaa mtu huyu mmoja. Hii chama chetu kwa wenye hawakijui, sisi ni MRDP. Tuko pamoja? Ni MRDP, M23 est égal AFC. Tuko pamoja? Wenye wanatoka Uvira, wale wenye mliona wale nao tuko mtu moja. Tuko pamoja? M23, Twirwaneho, sisi wote ni nini? Ni mtu mmoja. Lakini sisi tunapiganisha ukabila. Kitu cha kwanza ni kila mtu apate nini? Apate amani. Kila mtu apate freedom. Kila mtu atembee kwa nchi yake kama venye anataka. Tuko pamoja? Mambo ya kunyanyaswa kwa wananchi, hiyo tunapiganisha. Kuna kitu mlikuwa mnaona, unakuta kwa nani, kwa njia, unakuta kwa mabariere ndani ya nchi katikati, hakuna mambo ya mabariere, hakuna mambo ya mipaka. Kila mkongomana anapaswa kutembea bila kuulizwa pesa. Tuko pamoja? Mambo ya mabariere inafanya nini? Inatoka, tuseme kutoka Uvira kwenda mpaka Minembwe. Wafanyabiashara wenye wanatoka kama Bukavu, wanatoka Uvira, njia ni amani, njia iko wazi, security ni yote. Tuko pamoja? Hakuna mtu atakugusa. Muelezee hata na wengine wenye walibaki, muwaelezee ni kwenda mpaka Minembwe, hata ukitembea mmoja, hakuna mtu atakugusa. Jeshi letu hatunyanyase, ni amani. Kwenye utakuta jeshi kwenye kwa hii FARDC, ukifika mahali kwenye jeshi iko ndio unasikia insecurity. Tuko pamoja? Lakini sisi MRDP kwenye unakuta jeshi letu, jua ya kwamba hata kama ulikuwa na oga, jua hiyo oga ifanye nini, iishi, kwa sababu sisi tuko hapo kwa kulinda raia na mali yake na mipaka ya nchi. Tuko pamoja? Kingine, hii soko ya Lendi, hii soko ya Lendi inataka kuendelea usalama kwa njia iko sawa. Tuko pamoja? Itaendelea mpaka siku ya ine. Siku ya ine kuna soko ya Mikenke, ili watu wa Kipupu, watu wenye wako kwa hiyo vilima hiyo huko chini, nao waweze kufanya nini? Kupata biashara rahisi, na wenye wanatoka Minembwe na wenye wanatoka Bukavu, Uvira, mambo kama hiyo. Na wenye wanajua ya kwamba ama wenye wanajuana ama wenye wako na watoto wao ya wazalendo, mwende muwaelezee ya kwamba MRDP sio ya Munyamurenge. Tuko pamoja? Namuona, nadhani mnamuona huyu komanda, huyu ni Muvira, huyu sio Munyamurenge. MRDP sio ya Munyamurenge, ni ya kila mkongomani yote. Tena sisi wote kujiunga pamoja kwa kuweza kulinda usalama wa nini, wa nchi yetu. Tuko pamoja? Mnawaelezea wale wazalendo, mwenye anataka kufanya jeshi anakuja anaingia kwa jeshi. Tuko pamoja? Mwenye hataki kuingia kwa jeshi analeta silaha yake, anafanya nini? Kwa sababu MRDP imesamehe, hata kama tulikuwa tunapigana, lakini ilikuwa ni siasa mbaya ya nchi ambayo imefanya nini? Imetutenganisha sisi Wakongomani. Mbele mbele na hii vita haijakuja, hakuna kabila zote tulikuwa tunakaa pamoja na usalama yote, tuko pamoja. Hakuna mwenye alikuwa na shida na mwingine, lakini juu ya ulozi ambayo wameroga watu akili zao, wakawaletea mambo ya ubaguzi wa makabila, siasa mbaya ya nchi, Kuua Mfulero haina maana kwa Munyamulenge. Munyamulenge kuua Mfulero, amini, Mfulero kuua Munyamulenge haina maana, hautaemea hata chumvi moja, hata kilo moja ya chumvi kwa nyumba yako ama alimeti. Hiyo ni akili za ujinga ambayo watu wamekuwa affected na ubaguzi wa makabila. Hiyo politiki ya Tshisekedi hii imetoka. Mjue ya kwamba hii utawala hapa kwenye tunatawala sisi ni amani na kuunganisha kabila zote. Yote ambayo yametendeka kwa MRDP yamefanya nini? Yamesamehewa. Tuko pamoja? So mpate usalama na amani ya Yesu. Tena mjisikie huru na furaha, kila mtu apate freedom kwa nchi yake. Mwenye atapandisha bei muuzishe kwa usalama, lakini kwa ile prix yenye mlikuwa mnauzishia ndani. So amani ya Yesu ikawe nanyi. Lakini mjue ya kwamba Mikenke nako kumefungua soko ya jeudi. Hiyo soko mjisikie huru, muelezee na wenye wanabaki Bukavu, muelezee ya kwamba hii njia ni wazi. Masoko zote tunataka kufungua masoko zote, kila mwananchi aweze kufikishiwa kitu chenye anataka kwa urahisi sana. Mkuje kujua nani mwenye mlikuwa mnaongea naye. Mimi ndio naitwa Koloneli Ndori. Tuko pamoja? Mimi ndio Koloneli Ndori. Kama mnamsikiaka ndio huyu. Na mwenye haunijue, mnanijua leo. Sawa?